Naam, bado unaendelea kuifuatilia Viwanjani ya Azam TV. Tuna rusha matangazo moja kwa moja kutokea hapa Tabata TOT Dar es Salaam. Ni matangazo ambayo yanaenda mpaka majira ya saa 6 kamili za mchana, lakini ndani yake kuna mambo mengi sana ambayo tunazungumza, kama ambayo sasa hivi tunakuja kuyazungumza ni kuhusiana pia na hivi karibuni pale Zanzibar kutakuwa na kongamano kubwa sana la wanawake ambalo litahusiana na masuala ya michezo, litaenda kufanyika na litakuwa likidhaminiwa pia na Azam TV. Sisi ni miongoni mwa wadhamini wa kongamano hilo. Ni kongamano ambalo litafanyika kuanzia tarehe 12 mwezi ujao, ya kwa maana ya mwezi Juni mpaka tarehe 15, lakini kuhusisha wadau mbalimbali sana ambao wanahusika kwenye kutetea haki za wanawake, lakini pia ambao wanahusika pia kwenye michezo mbalimbali ambayo inahusisha pia wanawake. Lakini katika kuzungumza hilo tutakuwa tunaungana naye hapa Judith Zebedayo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Vinarre Legal Chambers ambao watahusika kwa mara ya kwanza kuweza kuandaa tukio hili kubwa sana ambalo linaenda kuhusisha wanawake na kuweza kupata kila ambacho kinazungumzwa sana ama yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika eneo lao. Nimkaribishe hapa Bi Judith Zebedayo tuzungumze naye hapa Viwanjani na tuambie lengo la kongamano hilo ni kitu gani na kwa nini wameamua waje nalo na kuna nini ambacho kitaenda kusaidia katika eneo hili pia ambalo linaenda kugusa jamii nyingine muhimu sana kwenye jamii yetu, kwa maana jamii ya wanawake. Karibu sana Bi Judith.
Asante.
Nafurahi sana kuungana na wewe.
Na pia asante sana.
Wakati naangalia taarifa hii ya hili kongamano nikarejea kujiuliza kwanza, kwa nini Zanzibar? Kwa nini mmelipeleka Zanzibar? Na lengo kwanza ni nini na kwa nini Zanzibar?
Okay, kwani lengo kubwa la Women in Sport Conference ni tumedhamiria kuandaa jukwaa maalum kwa ajili ya wanawake kwenye michezo. Kwa sababu wanawake kwenye michezo kwanza hawajapata nafasi ya kuzungumziwa changamoto zao, wanazungumziwa lakini kwa uchache sana.
Ndio wanazungumziwa lakini kwa uchache. Ndio.
Hawazungumzii changamoto ambazo wanazipata, hawajazungumziwa kwa nafasi yao ya upekee katika michezo. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho kwa nini Women in Sport Conference. Naamini kwa Tanzania tuna wanawake wengi ambao kwenye michezo wamefanya makubwa sana lakini hawajaongelewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii pia ni nafasi ya kuamsha, kuwapa hamasa, kwa tumesikia, tumewafikia, sasa hivi tunataka tuweke jukwaa maalum kwa ajili yenu. Ukisema kwa nini Zanzibar, kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea Zanzibar. Kwanza ni kutokana na moja wa tuseme washirika wetu ambao wako Zanzibar, GIZ, ambao wao wamefanya research mahususi kuhusu masuala ya wanawake kwenye michezo na jinsi gani wanaweza kutumia sports kama ni njia ya ile kuvunja ukimya, kuvunja zile societal barriers ambazo zinamfanya mwanamke asiingie katika michezo.
Ndio.
Ile jinsi gani michezo inaweza kutumika kwa ajili ya maendeleo kutoka katika ngazi ya jamii hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo tumetumia case study ya Zanzibar, lakini tukajumuisha wanawake wote wa Tanzania kuwa kuna umuhimu mkubwa sana kwenye michezo. Kuna maendeleo kutoka kwenye familia hadi kwenye taifa kwa kupitia michezo. Lakini pia michezo inatumika kuwakutanisha watu pamoja, kuwaondoa ile tunasema niseme ni kwa Kiingereza wanasema stress, ile kuwaleta pamoja, kuwafurahisha.
Yaani kuwaondoa kwenye msongo wa mawazo wale ambao labda kidogo wana changamoto mbili tatu na kuwaweka pamoja.
Yes, yes, yes.
Sasa tunaiona michezo ikiendelea kutamalaki kote ulimwenguni, na nyie shughuli zenu ni kwa ajili ya kumwona mwanamke akiwa anatoka sehemu nyingine kwenda sehemu ya juu kidogo kwenye maisha yake na kwenye mambo mengine. Ni rahisi kiasi gani kutumia michezo kufikisha ujumbe kwa jamii? Mmefuatilia katika hili?
Kwenye michezo ni rahisi sana kwa sababu ni michezo ni inatumia lugha moja. Ukiangalia tuseme, nitatolea mfano mkubwa wa football. Wale unaweza ukakuta timu inayocheza ni timu ya niseme kama ni Wakongo wanaongea Kifaransa, Inacheza na Young Africans, sawa?
Sawa.
Lugha mbili tofauti, lakini mchezaji yote akifunga pale, vile wanavyoshangilia, wanavyofurahia ni kama wanazungumza lugha moja.
Kama lugha moja.
Hata wale translator anaweza asimuelewe, lakini kitendo amesema goal, ile furaha, ile amsha amsha inayotoka pale ni lugha moja. Kwa sasa kupitia hivyo tukaona ni vyema sasa tuhamie kwenye michezo, kwa sababu japokuwa watu tunatoka katika background tofauti, mazingira tofauti, lakini kupitia mchezo tunaongea lugha moja, umoja na ushikamano na upendo.
Sawa. Ni mara ngapi kongamano hili linafanyika kwenu nyie mmeliandaa? Hii ni safari ya ngapi mnaliandaa?
Kwa Vinarre Legal Chambers kwenye kongamano hususan kwa wanawake ni mara ya kwanza, lakini kwenye kuhusu sheria za michezo hii itakuwa ni mara ya nne tunaandaa kongamano.
Ndio.
Sasa kwa mwaka huu tuliona tufanye kama nilivyosema mwanzo, tufanye kia upekee zaidi, kwa sababu tunataka kuangalia nafasi ya mwanamke kwenye michezo, jinsi gani tutakavyomlinda na pile ni jinsi gani tutatumia hii platform kama sehemu ya yeye kuelezea changamoto na jinsi gani wadau kama Azam, wadau kama kuna taasisi mbalimbali kama Weza na serikali pia wanaweza kuingilia katika kuchangia kumlinda huyu mtoto wa kike katika michezo.
Ndio. Walengwa ambao mmewalenga kuwa nao katika kongamano hilo ni wanawake tunajua, lakini kuna makundi mengine ambayo mmelenga zaidi ya wanawake kuweza kushiriki hilo kongamano?
Ndio, na labda niseme kongamano ni la wanawake, lakini walengwa au participants si wanawake pase. Wanaume pia wanakaribishwa.
Kwa hiyo naruhusiwa kuja?
100%.
Basi ushanitoa dukuduku ambayo nilikuwa najiuliza.
Yeah.
Kwa maana hiyo wanawake watakuwepo, lakini pia wanamichezo wengine kwa maana hiyo wa kiume watakuwepo pia.
Ndio, wana michezo kutoka michezo mbalimbali. Club managers tunawakaribisha, viongozi kutoka kwenye federations tunawakaribisha. Lakini pia kuna naweza kusema pia ushiriki pia unaweza pia ukaja wadhamini, kwa sababu pia kuna nafasi kubwa ama nafasi ya mdhamini katika kuhakikisha wadau wetu wale tunaowataka pia kuwafikia wafike.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa tunafahamu katika kongamano ambazo zimepita, watu wengi wamekuwa wakinitafuta, wanasema tunaweza kuna nini mkatufadhili tuje.
Ndio.
Kwa sasa kwa sisi kwa nafasi yetu na kwa wadau wengine wanaweza yes,
Oh. Kuna wengine wanatamani kuja lakini bado hawana huo msuli wa kuweza kufika Zanzibar.
ndio
Okay, kwa hayo ndio wanazungumzia kwamba mnakaribisha bado wadhamini waweze kudhamini kongamano hili.
tunakaribisha, ndio, kwa sababu kwa kupitia wadhamini tuna uhakika kwa lile jambo letu ambalo tunaenda kulifanya Zanzibar litakuwa limefikia lengo lake ama madhumuni yake kama ni 90% kama sio 100.
Okay. Ni 90%. Sasa tunaigundua ama tunaijua Zanzibar ambavyo ilivyo, ni visiwa ambavyo vina mwingiliano wa jamii mbalimbali za kimataifa kwa sababu ya masuala mengine mbalimbali ya kiutalii. Mnategemea kuwa na washiriki ambao watatoka nje ya mataifa ama Afrika ama watakuwa kutoka maeneo mengine mbalimbali ya dunia?
Ndio. Tuna wazungumzaji ambao wanatoka nje ya nchi.
Kwa wanamichezo?
Kwa wanamichezo wapo baadhi ambao watakuja, lakini pia kuna niseme ni wageni waalikwa ama ni wageni rasmi waalikwa ambao wengi wanatokea ni representative wa mashirika tofauti tofauti ya kimataifa.
Ndio. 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 Sawa. Sisi Azam TV tuna wanawake ambao wanashiriki sana kwenye masuala ya michezo na tuna jumuiya ya wafanyakazi ambao wapo kwenye michezo muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ni mwana michezo. Nina michezo yangu. Sasa mimi ni kampuni, nina kampuni yangu, nataka kuisajili kampuni yangu iweze kushiriki katika hilo kongamano. Naruhusiwa vipi ama najisajili vipi?
So, kwenye usajili kuna njia mbili. Kwanza, kama ni kampuni wanaweza wakawasiliana na sisi moja kwa moja, mawasiliano ya simu ama barua pepe,
Ndio. Mawasiliano ya? Sawa. Utataja baadaye.
nitataja baadaye. Lakini pia kuna link maalum ya kwa wale watu ambao wanataka kufanya mtandaoni moja kwa moja, ambao tuna Ipo live kabisa, tutaweza kushare baadaye. Na kwa wale ambao na kwa taasisi pia kuna watu wanakuwa na vigezo vyao, wanakuambia tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana na sisi.
Kuna gharama za kujiunga na kongamano hili ambapo ni kiasi gani
Ndio, kwa sasa hivi gharama kwa mtu mmoja ni 250,000 kushiriki.
kushiriki?
Kwa groups tumeweka discount ni $80 kwa mtu mmoja, ikiwa ni group la watu 10, watu 20, tumeweka discount ya $80.
Ndio. Okay.
Lakini sasa hii pia inachangia upatikanaji wa wafadhili. Tukipata wafadhili tunaweza tukafanya katika, niseme ni flat rate ya bure kabisa kama tutapata wafadhili.
Sawa. Ni rahisi sana kufanya makongamano haya kwa sasa kwa sababu mimi nazungumza wakati ambapo tupo na Rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmekuwa mkifanya makongamano haya kwa ajili ya kumuinua mwanamke, kwa ajili ya kusaidia changamoto za mwanamke, hasa hizi ambazo mnakuja kuzungumza kwenye masuala ya michezo. Mmekuwa mkipata kuwasaidia wanawake ambao labda wameathirika na masuala mbalimbali kwenye eneo la michezo kisheria?
Okay, swali zuri sana. Na moja, kwa nini tunafanya hivi sisi kama Vinarre? Najua watu wengi walikuwa wanasema nyie sio taasisi ya kijamii, sijui NGO, lakini kwa nini unafanya hivi? Kwa sisi tumejiwekea malengo kupitia hii project. Ni kuwa tulikuwa tunaandaa dawati maalum ambao tunakuwa tunatoa msaada wa kisheria, ushauri kwa wanawake na wanaume, lakini hasa wanawake.
Ndio.
Na pia tunashirikiana na taasisi tofauti tofauti ambazo wenyewe wanafanya niseme ni counseling.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo wadada wengi wanavipitia, si rahisi kumwambia niseme kama ni manager ama kumwambia au watu wao wa karibu.
Au watu wao wa karibu.
Lakini sasa kwa kupitia sisi, kupitia hilo dawati maalum, tutakuwa tunawaunganisha na taasisi ama watu maalum ambao wanaweza wakawasaidia. Na pia ni katika malengo yetu pia kuhakikisha tunashirikiana na serikali, ambacho katika kitu kikubwa ambacho tumekifanya kupitia kongamano letu la mwaka jana, tulikuwa na segment ya mwanamke na michezo.
Ndio.
Ni kuwa tuligundua kuwa katika michezo kuna GBV kubwa sana. Niseme ni gender based violence kwa wanawake kubwa sana.
Yeah. Yaani kuna vitendo ambavyo si vya vinafanywa kwa wanawake ambavyo sio vya kimichezo.
Yes.
Tunazungumzia masuala ya rushwa ya ngono ambayo inazungumzwa sana sasa kwenye michezo.
Yes, yes.
Na hivi karibuni nimesikia pia swala la wanamichezo, kwa mfano wanawake ambao wanakuwa wamebeba ujauzito, wanapoenda kujifungua vibarua vyao vinakuwa hatiani tena, kwa sababu ana muda mrefu sana wa kuendelea kumhudumia mtoto mpaka aweze kurudi tena kwenye hali yake ya kawaida ya kuendelea kushiriki michezo. Mmekuwa mkiwasaidia hao watu kuweza kufikia ama kudai haki zao zile ambazo ni za kimsingi?
Ndiyo, kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu changamoto kubwa inakuja ni kuwa wanakuja mnaanza, lakini baadaye inafikia process, yani anaona kwa nini niendelee? Kwa hiyo inakuwa anaishia katikati kutokana na either ni ile ni jamii yenyewe husika inakuwa haimpatii support husika. Kwa hiyo na yeye pia anakata tamaa.
Sawa, mimi nikushukuru sana Bi Judith Zebedayo kwa kile ambacho tumekizungumza. Lakini mwisho kabisa nimeona katika kongamano hilo miongoni mwa wageni rasmi ambao wanatarajiwa kuwepo ni Tabia Mwita Maulid, huyu ni waziri wa vijana, utamaduni na michezo pale Zanzibar.
Zanzibar. Ndio.
Wengine ambao mnatarajia kuwa nao ni wakina nani? Kuna mwaliko mwingine ambao umeshaupeleka, mnategemea kama ikiwezekana basi mnaweza mkapata mgeni mkubwa zaidi ya hao ambao mmewaainisha?
Ndio, tunategemea kumpata, tumepeleka mwaliko, kwa hiyo bado hatujajua kwa second vice president, tulikuwa tunataka pia awepo kwa sababu ni mmoja kati ya wanamichezo.
Yeah, okay. Ndio. Yeah.
Pia tumepeleka barua kwa Mheshimiwa Msigwa, kwa sababu pia tuna katibu mkuu wa Wizara ya Michezo.
Ndio. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo.
Lakini pia katika hili kongamano tunategemea kupata wageni kutoka Mission 89, ni taasisi ya kimataifa ambao pia katika moja ya vitu ambavyo tunaangalia ni human trafficking in sport, jinsi gani watu wanamichezo watu wanavyotumia michezo kuwasafirisha.
Okay. Okay.
Kwa kuna listi kubwa na ndefu sana ambayo ya watu mashuhuri watakuwepo.
Sawa. Michezo gani ambayo pengine kwa haraka haraka itahusika katika kongamano hilo?
Katika kongamano michezo yote itahusika, lakini kwenye conference tumeigawa katika sehemu tatu. Kuna conference, kuna workshop tarehe 12 na 13. Tarehe 15 tuna sports activation ama sports activities ambazo hiyo ina include michezo kama football, kuna basketball, tuna ni kama vi tournament, kuna race, ngalawa race, dhow race, mashindano ya ngalawa.
Mashindano ya ngalawa. Kupiga kasia.
Yes, japokuwa hiyo pia tunatafuta sponsor ambao atasaidia kufanikisha hilo.
Okay. Okay.
Pia tuna beach soccer ambayo itafanyika katika viwanja tofauti tofauti vya Zanzibar.
Okay. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa maelezo mazuri. Kwa ambaye pengine hajaelewa anaweza akaendelea kutembelea kurasa zenu za katika mitandao ya kijamii.
Kurasa zetu ni Vinarre Legal Chambers na kuna Mission 89 na pia au kurasa zangu binafsi za Judith Zebedayo.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa zote na kila kitu ziko huko.
Sawa. Anataka kujisajili mtu, namba ya simu uliyozungumza awali.
Namba ya simu ya kujisajili unapiga ni 0714 22 05 24.
Irudie.
0714 22 05 24.
Mimi nikushukuru sana na hongera pia kwa ubingwa.
Asante.
Wewe mwananchi.
It came out very badly.
Naam.
No.
Okay, hamna noma, hamna noma, lakini we ni bingwa.
Ila nimefurahi. Mimi ni okay. Kuna kwenye michezo, asante sana.
We ni bingwa. Mpaka kuandaiki we ni bingwa. Yeah, we ni bingwa.
Asante mwananchi.
Yeah. Ulikunywa supu? Na asante sana. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vya michezo nchini Tanzania. Tulikuwa tukizungumzia swala hili ambalo linaenda kushirikisha kongamano kubwa la wanawake ambalo litafanyika pale Zanzibar na watakao wakishiriki katika michezo mbalimbali kama ambavyo ameeleza hapa Bi Judith Zebedayo, na litafanyika kuanzia Juni 12 mpaka 15 pale visiwani Zanzibar. Unaona nafasi ya kushiriki, kampuni yako unaweza ukaishirikisha katika michezo hii na ukaisajili kama ambavyo ametaja ama ameainisha namba zake hapo. Unaweza ukazipiga na ukaweza kuona jinsi gani unaweza ukasajili kampuni yako. Wapeleke kidogo wafanyakazi wako wakimbie kimbie, washiriki na wenzao, wabadilishane mawazo. Wanaweza wakajikuta pia na hata wanabadilishana kazi, anatoka huku kwenye kampuni nyingine anaenda kampuni nyingine.